Wananchi mbalimbali visiwani Zanzibar wameonyesha kuwa na uelewa tofauti juu ya utoaji talaka kwa wake na waume zao. Hii imekuja kufuatia baadhi ya wazazi kuwaachisha watoto wao bila kufahamu sheria ya talaka. KTV tumeona haja ya kupokea maoni mbalimbali kwa baadhi ya wananchi kuhusiana na utoaji holela wa talaka.
Kama mfano mwanamme ameandika talaka akaiweka sehemu bila ya kumkabidhi mhusika, hiyo inakuwa bado haijasihi. Ili isihi, mhusika awe tayari kwamba ameshamwambia kwa kupitia njia yoyote, ama kuonana naye au kumpigia simu, bana, nimekuwekea mzigo wako sehemu fulani kwa ajili ya kitu fulani.
Inategemea ikiwa kaandika kwa kutamka, mimi fulani bin fulani nimemwacha hivi hivi, nimemwacha hivi hivi, itakuwa taban, itakuwa talaka. Lakini ikiwa kaandika tu barua kimya kimya, alafu akaenda akaiweka, hii talaka.
Baada ya kuzungumza na baadhi ya wanajamii na kuona bado hatujapata kile hasa mtazamaji unachohitaji, KTV ikafunga safari hadi ofisi ya Mufti Zanzibar na kukutana na msaidizi wa Mufti ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha fatwa, Thabit Nouman Jongo, ambaye kwa upande wake amezungumzia talaka ni nini na zipo aina ngapi za talaka.
Talaka ni tamko linalotoka kwa mume na ndiye aliyopewa mamlaka ya kuacha. Talaka ni tamko linalotoka kwa mume kwenda kwa mke, na kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu talaka zimegawanyika makundi mawili. Kuna tamko linaitwa la sarihi na kuna tamko linaitwa la kinaya.
Kwa mujibu wa Sheikh Thabit, amesema kuna baadhi ya mambo hasa ya talaka hayataki masiara na wala hayana dharura, pamoja na kutoa ufafanuzi juu ya talaka za kutamka pamoja na talaka za maandishi.
Na tukaambiwa pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la uzla fihi, mambo matatu hayana udhuru, manake hayana dharura, au talaka au nikahu warajaiya. Katika kauli nyingine au talaka wal-itiku warajaiya, kwamba ukitamka tu ukifanya maskhara, ukweli wake ni ukweli na maskhara yake ni ukweli. Kwa hivyo talaka ni lafdhi, tamko linalotoka kwa mume kwenda kwa mke. Kwa hivyo kuandika tu, mimi nimeandika hapa, wakati ninaandika mimi sitamki, naandika kwa moyo wangu, naandika tu nikaweka hapa. Na pia naweza nikatuliza fujo nyumbani, nipe talaka yangu, nikachukua kalamu nikaandika, nikamwambia hii karatasi. Yule mwanamke akachukua akazania kaachwa, hajaachwa. Sasa kuandika ni moja katika talaka ya mafumbo. Inawezekana kwa kuandika kwake mwanamke akaichukua akaenda nayo kwake au kwao, babake akamuuliza, mbona hivi nimeachwa, ushahidi uko wapi? Karatasi hii hapa. Haijawa talaka ile. Mume apigiwe simu au aitwe, huyu bibi kaja na karatasi mkononi inaonyesha kuwa hii ni talaka. Je, umemwacha? Akisema nimemwacha, ndipo itapokuwa talaka. Lakini kama hajathibitisha kwa lafudhi yake, yale yatakuwa maandishi ya hewani tu, haiwezi kuwa talaka.